Ya upendo wake ametuleta hapa tena siku ya leo ya Sabato tuweze kujifunza neno la Mungu kupitia kwa Biblia Husema. Maandiko inatuelekeza katika neno la Mungu mwenyewe na sio mawazo ya mwanadamu. Kwa hivyo karibu sana, mimi naitwa Mwalimu Moses Ongoro. Welcome. Tuko na wenzangu hapa ambao pia waweze kuwasalimu.
Wapenzi, napenda kuchukua fursa hii kuwasalimu na kuwakaribisha katika kipindi chetu. Tunapenda kuweza kukaribisha kwa njia ya kipekee ili uweze kuwa mshirika wa neno la Mungu. Karibuni sana.
Nami nawasalimu pia nyote, hamjambo. Mimi ni Mwalimu Fula wa Siaya, nami nazidi kuongeza tu ile karibisho. Hebu karibia tuwe pamoja katika kipindi hiki cha Biblia Husema.
Nami ningependa kuwasalimu asubuhi ya leo, hamjambo. Mimi ni Elizabeth Mdeheri. Karibuni tuendelee pamoja katika kujifunza neno la Mungu. Asante.
Okay,
Tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa sababu ya uaminifu wako wa pekee. Asante kwa neno lako la pekee ambalo linatuletea amani na utulivu miguuni pako na hata kutuandaa kwa matumaini makuu ya kukuona unaporudi mara ya pili. Asante kwa faraja ambazo pia tunazipata kwa neno lako, kuvumilia na kusimama mbele ya majaribu ambayo yanatupata na kutujia. Hata mtazamaji wetu tunamweka mikononi mwako pamoja nasi ambao tumekuja kuleta neno lako. Roho wako atulie. Atulie hapa kwetu na we mwenyewe usimame pamoja nasi kwa ajili ya neno hili. Najua kwamba neno lako lina mibaraka ya pekee. Utubariki sote Baba wetu, hata mpiga picha usimsahau. Asante kwa kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Asante.
Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mpendwa wetu mtazamaji ambao unapenda sana kujifunza neno la Bwana, tunaamini ya kwamba utabarikiwa. Tumekuwa tukiendelea na kipindi hiki cha kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kumbuka tumetoka mbali, tumetoka mahali ambao ishara Yesu alituonyesha ishara, na tumetoka mahali ambao Yesu Kristo anarudi, na pia tukaangalia sehemu ya Sabato iliyopita tuliangalia sababu ama lengo la kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Na tumeona lengo la kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, alikuwa anakuja kuchukua watakatifu. Kumbuka aliahidi wakati alikuja hapa, akazaliwa, akawa hapa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akarudi huko mbinguni. Wakati anaenda mbinguni aliahidi ya kwamba atarudi tena mara ya pili. Lakini kurudi kwake alikuwa anarudi kuchukua watakatifu pia waende waone mahali ambao wanakaa pale inafananaje. Hiyo tulipata katika Yohana 14 aya kwanza 2, na pia Yohana 17:24 akasema angependa sana tuende kuona mahali ambao hako sahihi kwa sababu hatujajua. So katika kutafuta lengo la kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, hatukumalizia. Leo tulikuwa tunataka tuingie katika sehemu ya pili kwa sababu anakuja na analeta zawadi yako na zawadi. Na lengo lake sehemu ya pili tulikuwa tunataka tuangalie jambo fulani alitaja kuhusu mambo ya hukumu. Yaani Biblia inasema anapokuja anakuja kuhukumu. Hili ndio jambo tungependa tuangalie kwa siku hii ya leo, na ningependa walimu watuongoze katika hili jambo. Wakina Paulo walifundisha nini kuhusu hili jambo wakati Yesu Kristo anarudi mara ya pili, analeta nini kwa watu wa dunia hii? Mwalimu Gladson.
Naam. Mtazamaji, tungependa moja kwa moja uweze kwenda pamoja nasi katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wake wa 4 fungu lake likiwa la kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Kuna mambo ambayo yametajwa pale Paulo alipokuwa na mwelekeza Timotheo, manake alikuwa ni kijana wake wa imani. Yeye ndiye aliyemfundisha mambo ya imani na aweze kuwa msimamishi wa kuweza kufundisha neno la Mungu ili wengi waweze kuwa na ufahamu. Anasema kwamba ninakuagiza. Yaani mtu anapokuagiza ni kama kukuamrisha, ili kwamba mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu. Yesu huyu ndiye anasema ya kwamba atakaye wahukumu walio hai na wale ambao wamekufa. Naye hukumu hiyo ataileta wakati wa kufunuliwa kwake, yaani wakati wa kurudi kwake mara ya pili. Manake umetuambia kwamba Yesu alipoenda kulingana na Yohana alisema kwamba ninaenda kuandalia mahali. Mahali hapo patakapokuwa tayari atakuja ili atuchukue. Sasa Yesu atakapokuwa anarudi sehemu hii tunasema kwamba atakuja kupeana hukumu. Hukumu hii anapeana kwa wale ambao watakao kuwa wako hai kwa kipindi cha kurudi kwake na hata watakatifu waliolala wakiwa wanamwamini Yesu Kristo. Mwalimu. Naam.
Asante. Tumeona sasa Yesu kuja kwake anapoleta mambo ya hukumu kwa wale walio hai na waliokufa. Na kitu ambayo tumesikia Paulo akisema kwamba hii jambo itafanyika siku Kristo atakapofunuliwa.
Funuliwa.
Yaani siku ambao atafunuliwa mawinguni.
Naam.
Now, Mwalimu wa Siaya.
Naam.
Jambo gani tena Paulo anasisitishia hili kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo kwa ajili ya kuhukumu watu siku ile atakapofunulia?
Mtazamaji mpendwa, tusome pamoja nawe katika kitabu cha Matendo 17 aya yake ni 29 hadi 31. Tuone Mtume Paulo naye anasema nini. Anasema hivi: basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Alafu 31, kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kwa hivyo hapa tunaona huyo Bwana wetu ambaye ni Yesu, Paulo anazungumzia kwamba atakapokuja siku ile ambayo ameiweka, kazi kubwa ambayo itamleta itakuwa ni kuhukumu wote walio hai na hata walio kufa.
Pengine hapa ningependa mtazamaji apate hili jambo, kwa sababu Paulo anafundisha kwamba Yesu atakaporudi mara ya pili atahukumu walio hai na waliokufa. Lakini kuna statement moja Yesu alisema alipokuwa hapa ya kwamba hakukuja kuhukumu bali kuokoa, ili mtazamaji aweze kuunganisha ili mambo hayo mawili. Mwalimu Elisa, unaweza ku clarify kidogo?
Wacha tuangalie katika kitabu cha Yohana 3:16 na 17, alafu tuangalie, tutalinganisha na Yohana 12, kitabu cha Yohana 12:47 na 48, na Ufunuo 20:11 na 12. Wacha tusome Yohana 3:16, inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu anapokuja mara ya kwanza, mtazamaji wetu, anakuja kuokoa ulimwengu wote. Si kwamba alikuja kuhukumu. Ndio unaona aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda akamtuma mwanawe ili aje auokoe. Si kuhukumu. Najua wengine wanaweza changanya. Naweza fikiri Yesu alizaliwa ili atuhukumu. Hapana, alikuja kutuokoa na sisi wote Tukaandikwa katika kitabu cha uzima. Acha tuangalie.
Yaani kwa mara nyingine mwalimu, mtazamaji tunaeleza, Biblia inaeleza mtazamaji ya kwamba Yesu amekuja mara ya kwanza.
Ndio.
Tena atakuja mara ya pili.
Ndio.
Tena atakuja mara ya tatu. Sasa mara ya kwanza alipokuja alizaliwa.
Alizaliwa.
Na kuja kwake, lengo la kuja kuzaliwa kwake mara ya kwanza ilikuwa ni kuja kuokoa ulimwengu. Hakukuja na lengo ya kuja kuhukumu mwanadamu kwa njia yote.
Alikuja kuokoa kwa mauti ya milele. Na kuutoa ulimwengu mikononi mwa shetani.
Sasa ili mtazamaji asichanganyikiwe, kuna wengi ambao waliposoma hiyo sehemu wakasema, mimi niendelea kwa sababu Yesu alikuja kuokoa. Sasa sisi hata kama nafanya dhambi haijalishi. Lakini sasa baada ya kurudi mbinguni anarudi mara ya pili. Na sasa kurudi mara ya pili hii ndio sasa mambo ya hukumu inaingia sasa.
Mwalimu Ngoro, Mwalimu Deheri amesoma vizuri katika kitabu cha Yohana 3:16 kwamba mara ya kwanza Baba Mungu alimtuma, alimtoa kwa sababu ya upendo wake kuja kufanya nini? Kuokoa ulimwengu. Sasa mara ya pili hii atakaporudi ndiye atafanya hiyo kazi ya hukumu.
Mwalimu Gladstone.
Naam.
Kuna jambo lilikuwa nataka kuongeza ili mtazamaji apate ili lengo vizuri, kwa sababu tunaongea juu ya lengo la Yesu kurudi mara ya pili, sasa hukumu inaingia.
Napenda katika Mwalimu Elizabeth alikuwa ametaja hiyo kitabu cha Yohana 12
48
12:47 na 48 itatupatia jawabu. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu. Maana sikuja ili ni hukumu ulimwengu, ila ni uokoe ulimwengu. Fungu la 48, yeye anikataaye mimi asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililonena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Mwalimu, Yesu alipokuja mara ya kwanza anasema amekuja kuuokoa ulimwengu. Na kazi yake ni kuhubiri neno la kuokoa. Kila mmoja aweze kufikia toba, aweze kuokolewa. Yaani kwa njia rahisi, maisha ni rahisi sana kwa kipindi cha kuja kwake Yesu Kristo mara ya kwanza. Manake ni wanadamu kutambua dhambi zao na makosa yao, ili yale ambaye anayotuelekeza tuyatende tuyatende. Lakini sasa anasema kwamba anayekataa neno lake, manake kuna uchaguzi. Unapokataa neno lile ambalo alilokuambia ulitende na ukakataa kulitenda, ndilo litakalo kuhukumu katika siku ya mwisho. Kwa hivyo kama Yesu akija katika ulimwengu akasema kwamba tii amri, tunza amri zake, ukakataa kuzitunza, siku hiyo anakuonyesha ulikataa. Sasa kama ulikataa, sehemu yako iko upande gani? Utaingia katika moto ya jehanamu.
Kwa hivyo kitu ambacho tunaipata pale ni ya kwamba kuna anatumia neno ya kwamba wakati huu ni wakati wa kuhubiri.
Wa kuhubiri.
Na wakati unapohubiriwa sio kuhukumiwa. Hakuna mwenye
sio hukumu, sio hakuna mtu anakuhukumu.
Unaposikia hiyo maneno kwa masikio na ukatae kufanya, ananyamaza tu.
Ananyamaza tu.
Anangoja siku ile atakapofunuliwa.
Manake wewe ulikataa, ulichagua ukasema ya kwamba mimi wanaposema niende katika mkono wa kulia na kwenda kushoto. Yaani maamuzi yako yanawekwa katika rekodi. Mwalimu, Biblia inasema maneno hayo vyema. Sijui kama ni mwalimu.
Maybe mwalimu Elisa anaweza kuongeza jambo fulani hapo kabla hatujasonga mbele hapo.
Labda ningesema ya kwamba neno hilo alilolisema ndilo litakalo tuhukumu ama kuhukumu. Kwa sababu anaposema atakaye niamini mimi na kuyasikia maneno yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Unaona sasa yeye ndiye atakaye kuja kuhukumu. Unasikia anasema siku ya mwisho. Kwa hivyo mara ya kwanza amekuja kuokoa.
Naam.
Na atakaporudi siku ya mwisho mara ya pili, sasa ni hukumu. Unaona sasa katika kitabu cha Ufunuo 20:11 na 12, acha tusome na wewe mtazamaji wetu. 11 inasema hivi: Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zinakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika kile kitabu, sawa sawa na matendo yao. Kwa hivyo tunaona hili neno ambalo Yesu amelisema linatuongoza katika matendo. Tukiliamini neno lake, sasa litaenda katika matendo. Ndio unaona anasema atakapokuja hiyo siku ya mwisho sasa ni ya kuhukumu wadogo kwa wakubwa, walio huru kwa waliofungwa, na hatatumia vitabu ambavyo vimeandikwa habari zangu, habari zako, bila kufuta.
Bila
Unajua unaweza kosea ufutefute uandike upya, hii hakuna. Malaika wanaandika kila neno. Ndio unaona anasema hili neno ndilo litakalo tuhukumu, kwa sababu tumesikia lakini hatukuamini.
Asante. Kuna jambo lingine ambalo tunaipata hapo mwalimu.
Naam.
Tunaona ya kwamba Yesu anasema saa hii unahubiriwa.
Naam.
Lakini siku ya hukumu ambayo inakuja hapa mbele, watu watahukumiwa kulingana na mahubiri ama mafundisho ambayo alisema.
Naam. Naam.
Na tena Ufunuo, mahali mwalimu Elizabeth ametusomea katika Ufunuo.
Naam.
Tunaona siku ya hukumu, vitabu zinafunguliwa na watu wanahukumiwa kulingana na matendo yako, inalinganishwa na yale ambayo iko katika kitabu.
Naam. Naam.
Inanikumbusha kitu ambayo Yesu alisema katika Luka 10 aya ya 25, ya kwamba siku hiyo ukitaka kuingia katika uzimani ni kitu gani ambayo ni ya muhimu?
Luka 10:25. Inasema hivi. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwaje nini katika Torati? Na je, waisomaje?
Hata ukiwaachia hapo tu mwalimu. Hapo sasa siku ya kuingia katika uzima wa milele. Tunaona vitabu inatakana.
Naam.
Iliandikwa namna gani na ulisoma namna gani?
Ulisomaje? Biblia, vitabu si vingine. Ni Biblia ambayo iko na combination ya vitabu vingi. Sasa ulipokuwa unaangalia, ukianzia katika kitabu cha Mwanzo uende mpaka Ufunuo, ulisomaje maneno hayo? Yameandikwa, umeyaona, lakini ulisomaje na uliyaelewaje? Sio ya kwamba unaenda
Ama pastor aliniambia hivi, dini yangu ilikuwa nafundisha hivi.
Siku hiyo itakuwa siku ya kipekee kwamba wewe ulisomaje? Kwa njia nyingine, hata kama ni pastor alikuambia, uliaminije? Na napenda sana mwalimu, kwa sababu ya muda, nikimbia katika kitabu cha Waibrania 9 fungu lake la 26, tuunganishe tuone naye mtume anasema nini.
Niko hapo mwenzangu.
Soma, soma.
Somee.
Naam.
Inasema hivi. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao
kwa wokovu. Sasa tunaona ya kwamba Yesu kifo chake alipokufa mara ya kwanza alikuwa anamkomboa mwanadamu. Sasa kuna hali ile ambayo tumewekewa sisi wote ya kwamba kila alichokitenda mwanzo, sasa anakuja kuangalia, je, tuliona ni vema alitutendea? Kama sivyo, hukumu inakuja. Sasa atakuja kutuhukumu ya kwamba kama haukuliamini neno lake, basi wewe unapaswa hukumu yako uingie mkono mwingine.
So mtazamaji, mwalimu
Kwa hivyo kulingana na maelezo ambayo mwalimu Omweri anatupatia ni kwamba Yesu alipokuja mara ya kwanza Alikuja kutuvusha kutoka mautini.
Naam.
Akatuweka upande wa uzima
wa milele.
Ndiye akasema hakukuja kuhukumu bali kuokoa. Hiyo ni sehemu hiyo.
Yeah. Ndio. Sasa ni yale mafunzo yake ambayo anasema katika kile kitabu ambacho tumesomea kwamba yule ambalo atalitenda neno ambalo alilisema na akalikataa, hilo neno ndilo litakalotumika kumhukumu wakati atakapokuja mara ya pili.
Okay.
Kwa hivyo wale ambao waliozingatia, manake ndio katika sehemu ile ya mwisho akimalizia anasema ya kwamba alisichukua dhambi na sasa atatokea mara ya pili.
Mara ya pili.
Na mara ya pili anasema aji anakuja pasipo dhambi kwa hao wamtazamio wa wokovu. Sasa wale ambao wanaoamini maneno yake, wokovu wanakuja kupokea kama zawadi yao. Manake hicho ndicho kitu Yesu tuliona katika fundisho lingine ya kwamba Yesu anasema ninakuja na ujira wangu. Sasa analeta wokovu kwa wale ambao wanaoutazamia wokovu huo.
Sasa hiyo ndio hukumu. Mwalimu eleza.
Tunaona ya kuwa neno lile ambalo litamhukumu ama litatuhukumu. Anasema kwa hayo maneno ambayo aliyasema yake haya ndio yatatokea hapo ndani hukumu, kwa maana yameandikwa katika vitabu. Hebu tuangalie sasa maneno yenyewe katika kitabu cha Mhubiri 12, 13 na 14. Nitasoma. Hii ndio jumla ya maneno yote. Hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Hayo ndio maneno ambayo Yesu amesema. Ya kwamba hayo ndio yatatuhukumu. Najua maneno yake ni amri 10 na maagizo zake na sheria zake. Ndio nasikia tulisoma hapo ya kwamba mwanasheria alimwendea akamuuliza nifanye nini? Akamwambia azishike amri ndipo uingie katika uzima wa milele. Sasa anarudia akisema haya maneno ndio yatakayotuhukumu, ya kwamba kweli tumekosa. Huyu Suleiman alijua, aliishi ndio katika maisha yake na akasahau maneno haya. Alipokaribia kufa akakumbushwa na Roho wa Mungu, akakumbuka, ndipo akaandika ya kwamba sasa Bwana, maneno yote ya sheria ya Mungu yameshasikiwa.
Mwalimu,
sasa lazima tuyashike, kwa maana hukumu inakuja itatumia hizo amri. Mwalimu.
Mwalimu, mahali ambao umesema pale, na ningependa tu mtazamaji pia apate kwa ushuhuda wa Paulo.
Naam.
Unaposoma katika Warumi 2 aya 12 hapo na 13.
Warumi 2 12 Na 13.
na 13. Nitasoma.
Niko pale.
Hivi 12. Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria. Na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Aha, na 16.
16. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Aha. Sasa mwalimu, hapa mahali ambao ulikuwa umetaja pale, naona sasa kwa nini Biblia inasema hii ndio jumla ya mambo yote.
Yote.
Shika amri za Mungu.
Naam.
Na Yesu anaulizwa nifanye nini ingia katika uzima wa milele? Anasema shika.
Shika amri zake.
Na imeandikwa namna gani?
Na umesomaje?
Soma.
Soma. Na unasomaje?
Na Paulo pia anasema siku hiyo mwana wa Adamu atakapokuja, atakuja kuhukumu, lakini utahukumiwa kwa sheria.
Kwa sheria. Ikiwa umekataa sheria, maana yake ni kwamba hakuna mahakama duniani ambayo wanamhukumu mkosaji pasipo kumtajia kifungu cha sheria ambacho amekivunja cha nchi. Vivyo hivyo Mungu naye hawezi kukuhukumu, hawezi kunihukumu kama hajanionyesha nimevunja sheria gani. Ni sheria ipi? Ndio unaona Yesu anakazia sana, anasema mkinipenda, katika Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu, hivyo Baba ananipenda. Na kwa nini anasisitiza amri, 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 na hizi ndizo zitakuja hukumuni? Kwa sababu katika vitabu vikifunguliwa, Itaonekana nimevunja amri ya kwanza, nimekuwa na miungu wengine, nimesujudia sanamu, nimeivunja sabato, nimezini, nimeiba. Sababu anasema ukivunja moja, umevunja zote.
Umevunja zote.
Kwa hivyo ndio sababu vitabu vitakuwa mashahidi ambao ni mashahidi waaminifu. Na malaika wanachukua ripoti yetu kila siku. Kwa hivyo tunaona kwamba ukiwa na sheria kama hauitendi, unaitaja tu kwa mdomo na unaivunja, itakuhukumu.
Asante.
Asante.
Ndio sababu mtazamaji tunasema Biblia husema. Biblia husema ili uzoeshe maisha yako katika kusoma maandiko, kwa sababu siku ambayo Kristo atakapokuja kuhukumu, vitabu zitafunguliwa, italinganishwa matendo yako na yale ambayo imeandikwa, sheria ambayo imeandikwa katika Biblia. Sio vile dini inafundisha, sio vile kiongozi wa dini inafundisha.
Anakufundisha.
Hata unaona mwalimu, kuna mambo ya siri.
Yes.
Kuna siri, mtu ameficha siri kwa nyumba yake. Siku hiyo itatoka. Itafunuliwa wazi. Na kweli tuko na siri. Alafu jambo lingine, kuna wale ambao wamekataa sheria. Hawajui. Wamesema hao watapotea bila kujua.
Bila kujua.
Sasa kujua. Basi ataacha.
Mwalimu,
Yaani maneno ya ajabu sana.
Naam.
Mwalimu, hii ni jambo mwalimu mwenye.
Naam.
Tumeona Biblia Ufunuo ilisema vitabu kuna vitabu.
Zitafunguliwa. Naam.
Vitabu gani ambao mungependa mtazamaji ajue ya kwamba itatumika siku ya hukumu?
Asante mwalimu, Mungu ni mwaminifu. Na ndio sababu mwalimu Elizabeth amesisitiza hiyo Warumi 2 hiyo fungu la 17, 16, anasema kwamba katika siku ile Mungu atakapo si hukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu. Sasa hivi tunahubiri injili. Mungu atatumia rekodi za mbinguni ambazo zimenakiliwa kila moja la tendo la kila mmoja na mambo ya sirini. Sasa tunaangalia, hebu tuweze kuangalia katika kitabu cha napenda Ufunuo 20 fungu lake la 12 na 15. Ufunuo ni 20. Mwalimu Wasia huko pale?
11 inasema Inaanza 11 12.
12. 12. 12.
12 na
12 15 inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao.
na 15.
15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Unajua mtu anaweza kuja na janja zake akasema labda mimi ninaweza kuwa nimeandikwa kwa hicho kitabu kingine. Tunaambiwa katika fungu lile la 12 inadhihirisha ya kwamba Yohana Mtakatifu aliona watu wakubwa kwa wadogo waliokufa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa, ili mtu asije akaja na janja zake akasema kwamba labda mimi niko kwa hicho kitabu ama jina langu liliona kwa hicho daftari lingine, sasa jina langu liko pale. Vitafunguliwa vyote viwe wazi. Ndani ya kitabu kile ambacho kina majina, jumla ya majina ya waliokufa ambao hawakumwamini Yesu Kristo, yapo pale. Na hiki kitabu kingine ni cha uzima wa milele. Kwa hivyo kuna kitabu cha matendo ya maovu kimeandikwa, na kimeandikwa majina ya wale waliotenda maovu, na kuna kitabu cha uzima wa milele cha wale ambao waliomtii Yesu Kristo, wakatunza amri zake, wakamwamini Yesu Kristo, wakaenda taratibu na jinsi vile mapenzi yake yalivyo, hao wataurithi uzima wa milele. Kwa hivyo vitabu vipo, vinawekwa ili mtu asije akasema kwamba mbona jina langu halipo.
Halipo. So mwalimu, tunaona ya kwamba kuna kitabu cha uzima wa milele. Yesu anaporudi, anapokuja, amekuja na vitabu.
Naam. Naam.
Kama jina lako liko katika kitabu cha uzima wa milele, itasomwa pale. Kama jina lako iko katika kitabu cha mauti, pia inasomwa pale. Na pia kuna vitabu kama Biblia. Vitabu ambayo imebeba sheria, amri za Mungu, vitabu ambayo mafundisho haya yote ambayo mnasikia pia itabebwa, utaambiwa tu ya kwamba si ulisikia mafundisho fulani ikisomwa katika kitabu fulani. Oh, nisikia lakini nikapuuza. Pengine pastor akaja akaniambia, wachana na hao wanafundisha mambo yao, sisi tufuate dini yetu. Okay, basi ingia pande hii.
Mwalimu, Katika fungu la 15 inasema hivi, najua tunasonga haraka. Inasema hivi, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sasa yule ambaye hatapatikana katika kitabu kile cha uzima wa milele, huyo ajue. Unajua vitabu ni records za kuonyesha wewe utakwenda upande gani. Kwa hivyo kama hauko katika kitabu cha uzima wa milele, sanduku ya posta, PO Box, jehanamu.
Pengine kuna kitendo ambao tunaona baada ya hizo vitabu kupatikana, ambao imebeba vikundi viwili.
Naam.
Nao Mwalimu Eliza, hapa hii Yesu baada ya Yesu kujua hawa watu wake, ako na vitabu viwili.
Naam, mwalimu.
Wale ambao ni watu wake wenye kuingia katika uzima wa milele na kuna wale ambao wako ingia motoni. Sasa Yesu atakapokuja, kitendo gani ambao unaweza kuona itatendeka sana wakati ambao Yesu Kristo anarudi?
Asante mtazamaji wetu, hatusemi ya kwamba mambo haya yatatendeka tukiwa hivi tumesimama. Najua Yesu atakapokuja anakuja kudhihirisha hukumu aliyoifanya. Sababu anasema atakaporudi atachukua hawa na wale ataweka kando. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo 25 34.
Nafikiria 31.
Pale. Nataka
31 na 30 mpaka 33 kwanza.
Yeah.
Nikusomee pale mwalimu. Neno la Mungu 25 31.
25. Niko pale, wacha nisome.
Nayo inasema hivi. Hata hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawapagua kama vile mchungaji apaguavyo kondoo na mbuzi. Nikusomea na 33.
33.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Asante. Kwa hivyo hilo ndilo jambo Yesu atakuja kufanya. Muda mwalimu alikuwa ameuliza ni kitendo gani?
Naam.
Anakuja sasa kugawanya. Yaani nafasi ya kusimama ya kuandikwa kitabu itakuwa imeisha. Vitabu vitakuwa vimefunguliwa hivi sasa, hukumu inaendelea. Jina lako linaitwa, wewe una habari huko tu kwa mambo yako, wanasema huyu mbaba mtoe katika kitabu cha uzima, mtoe katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo watu wote Yesu alipokuja, usisahau, tulikombolewa tukawekwa katika majina yetu yakaandikwa katika kitabu cha uzima. Lakini amesema vitabu vitafunguliwa. Sasa kitabu si kimoja, ni vingi, vitakuwa pale, hakutaja ni vingapi. Lakini amesema vitabu vitafunguliwa, lakini kitabu kile cha muhimu sana ni kile cha uzima. Maana anasema iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la nini? La moto na kiberiti. Kwa hivyo Yesu anapokuja anakuja kubagua, kutoa watu wake na kuwaacha wale ambao walimkataa. Hivyo ndivyo anakuja kufanya.
Maybe mwalimu wa Siaya ningependa aongeze pale, lakini ungemsomea verse, kuna wale ambao watakuwa kikundi upande mmoja.
Naam.
Ni nani huyu atakuwa kipande kingine? Soma alafu tuone kama mwalimu wa Siaya alikuwa na jambo lingine ya inamchokora sana hapo.
Wacha nisome, maanake tumesikia kuna kupagua. Katika mstari wa 34 wa Mathayo 25 anasema hii, kisha mfalme atawaambia wale walio katika mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Mwalimu wa Siaya, hapo ni hiyo ni mbuzi ama kondoo?
Hawa ni wana kondoo ambao watawekwa katika mkono wake wa kuume. Na anawaambia ya kwamba amewaita waende warithi ufalme wake ambao alitangulia kuwawekea. Unakumbuka tuliposoma kitabu cha Yohana 3, Yohana 14, kuanzia aya 2 mpaka 3, hapa anasema naenda kuandalia mahali. Sasa hapa ndipo mahali ambapo amewaandalia wale ambao amewabagua na amewaweka katika mkono wake wa kuume. Yaani amewaandalia ufalme. Na tunakumbuka katika kitabu cha Danieli tulisoma kuhusu zile falme nne. Na tukaona ya kwamba kuna jiwe ambalo lilikuja likang'oa Zile falme nne zote. Sasa huu ndio ufalme ambao lilikuwa limewasilishwa na jiwe ambao ni ufalme wa Yesu Kristo. Sasa anawakaribisha wateule katika kurithi ule uzima wa milele.
Asante mtazamaji, nafikiri unaelewa pale. Kumbuka mahali ambao tumesoma katika ile kitabu cha mstari wa 30, anasema mfalme anaongea.
Naam.
Sasa Yesu anaongea kama mfalme sasa.
Naam.
Sio sasa kama
Atakuwa amepewa, ametuzwa kuwa mfalme mbele zetu sasa tukimuona, maana sasa hivi hatumuoni. Sasa siku hiyo Bwana, maneno haya ni ya kututia moyo sana. Mwalimu, napenda sana kwamba
amepewa mamlaka ya kutawala sasa.
Mara ya kwanza alipokuja hakukuja kama mfalme.
Hakuja kama mfalme.
Alikuja tu kama mkombozi.
Na ndio sababu watu wakamdharau, hawakumuona kuwa kitu. Lakini alipopaa kwenda mbinguni, Mungu akamweka katika mkono wake wa kuume, akamfanya atawale pamoja naye. Na siku hiyo wale ambao tunaoipiga injili hii tutamuona akishuka kama mfalme. Hata alipokuwa anaenda kabla hajafa, alisema kwamba na itakuwaje mtakapomuona ameketi katika mkono wa kulia wa baba yake. Wale ambao waliomchoma, waliomdharau, itakuwa ni huzuni kubwa sana kwao.
Tena nitakumbusha kuna kitu shetani alipoenda kumjaribu.
Naam.
Akasema njoo ukianguka chini vile watu wanaanguka siku hizi, bora tu anguke kidogo uanze kuroll hapo, Nitakupatia hii mali ya dunia, tena ufalme hii yote nitakupa.
Nitakupatia mali ya dunia.
Kumbe hiyo sio yake.
Sio ufalme zake.
Sasa yeye atakuja anapewa ufalme na Mungu mwenyewe, sio na shetani.
Na sio na shetani, ni Mungu mwenyewe ndiye atakayempatia.
Sasa mwalimu, shetani atampatiaje ufalme na yeye mwenyewe ni kiumbe na anaishi kwa sayari ya mwenyewe. Yeye hana kitu. Nitaka kusema katika Danieli 7:21 na mpaka 22 mpaka 26, 27, tuone vile mwelekezi wetu Mwalimu Ongoro anasema ya kwamba huyo sasa anakuja kama mfalme. Alionekana lini? Wacha tusome Danieli 7 kuanzia mstari wa 21. Anasema nitasoma 22. Hata akaja huyo mzee wa siku, na Nianze 21.
Anzia 21. Ndio ilete uondo.
Nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda.
Naam.
Hata akaja huyo mzee wa siku na watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu. Na majira yakawadia, watakatifu waumiliki ufalme. Akanena hivi, huyo 22, 24, naruka kwa sababu ya time, naenda 26. Lakini hukumu itawekwa, na watamuondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Huu ndio mwisho wa jambo lile. Kwa hivyo tunaona mwisho kabisa Yesu mwenyewe anakuja, anakaa na anakusanya watu wale ambao Mathayo anaandika waliambiwa waende mkono wa kuume. Ati karibuni nyinyi mliobarikiwa na Baba yangu. Hasa hapa ndio wakati wao utawadia. Na Danieli aliona miaka mingi kabla Yesu arudi mara ya pili, hata kabla azaliwe mara ya kwanza, ya kwamba anakuja kuwa mfalme na yeye atakusanya watu wake ambao wamemkubali, watapewa ufalme pamoja na yeye. Anasema hao watamtumikia. Wengi wale ambao ni viongozi ambao wameamua kumtii Yesu wakiwa wafalme watamtumikia hiyo siku.
Mwalimu, sijui kama hii neno imeeleweka vizuri ya kwamba kule kunyang'anywa mamlaka.
Kwa sababu ya time
Katika fungu la 26 anasema ya kwamba lakini hukumu itawekwa nao watamuondolea mamlaka yake.
Huyo.
Shetani amejidai sana ya kwamba ufalme ni wake.
Yeye ndio mfalme.
Anawapatia watu wa ulimwengu. Na hata kuna wahubiri wanasema ya kwamba sasa watapata utajiri mwingi, watajiendelesha. Tunaambiwa ya kwamba hao wanaohubiri ufalme wa dunia hii hawawaelekezi watu vyema. Ndipo tunaambiwa katika fungu la 27 lile kwamba na ufalme na mamlaka na ukuu na wafalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Asante mwalimu. Sasa unaona mwalimu, ni kwa sababu ya time.
Naam.
Ningependa tu ulete, kwa sababu tumepata kuna vikundi viwili.
Nilete kikundi
Tumepata kuna kondoo, mbuzi, kondoo.
Naam.
Kondoo kwa sababu wanyenyekevu wanapewa ufalme.
Lakini hii mbuzi, kwa ufupi tu, tabia ya mbuzi ni nini? Ili tujue kuna mbuzi, tabia ya mbuzi
Tabia ya mbuzi ni kurukaruka. Wacha niende nisome fungu hili. Mathayo 25 fungu la 41. Kisha atawaambia na wale walioko katika mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. 46, neno la Mungu linasema hivi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Tabia ya mbuzi ni mtu wa kurukaruka.
Amina.
Yaani hatulii, anaambiwa hivi ni chanja.
Tukutu.
Anaambiwa shika amri, anasema hapana, silisulubishwe kwa msalaba. Yaani tabia yake ni kuwa mchanja, ni kuwa mchanja. Lakini wana kondoo wapole wanaotii amri zake Mwenyezi Mungu watakwenda zao kupumzika milele na milele, kuishi na kurithi ufalme wa mbinguni.
Asante. Kwa sababu wakati imeisha, ningependa tusome ya mwisho Mathayo 7:21 hadi 23, alafu tufungie pale, saa yetu imeisha. So tumeona ya kwamba Yesu anapokuja mara ya pili anakuja kuhukumu, na hukumu anakuja kufanya kulingana na maandiko yale ambayo sheria vile imeandikwa katika amri 10, vile iko katika Biblia na sio vile inafundishwa na dini. Na siku hiyo utakapopatikana ulienda sawasawa na maandiko hayo, unaingia katika uzima wa milele. Lakini kama ulikuwa na tabia ya mbuzi ambao unaambiwa tii amri za Mungu, unasema ziliisha msalabani, kumbuka siku ya Sabato, siku haijalisi. Mambo kama haya italeta tatizo siku ya mwisho. Hebu tusome
Mathayo 7.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Kwani ni dhambi hiyo kufanya miujiza, mwalimu?
Alafu iko sawa tu.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Kwa hivyo mtazamaji, hawa ni Wakristo wenye walikuwa wanatoa pepo kwa jina la Yesu, walikuwa wanatoa tenda miujiza kwa jina la Yesu, lakini walichukua tabia ya mbuzi,
Ya mbuzi
ya mbuzi ya kurukaruka. Yesu anawaambia hivi, hawataki kusikia. Sasa siku hiyo Yesu anakuja na vitabu. Wao Kristo wengi huwa wanasema tu bora imani, bora imani, hawataki kufuata maandiko. So siku ya mwisho ujue ya kwamba Yesu atakapokuja atakuuliza ulisoma namna gani na iliandikwaje. Kama ulienda kando na maandiko, ujue ya kwamba utaingia upande wa kumbusi na moto. Kama ulifuata maandiko, basi utaingia katika upande wa kuume wa kondoo wanyenyekevu ambao wanapokea uzima milele na ufalme.
mkono wa kushoto.
Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Kama kuna swali tuweze kutuma, tutatenga siku ya swali tena hivi karibuni, pengine Sabato ijayo. Kama tukipata maswali mengi, tutaweka tu siku ya kujibu maswali peke yake. God bless you. Tuma 0722 488 993. 0722 488 993. Kwa hivyo tuweze kufunga, mwalimu.
Basi na tuombe. Mtakatifu Mungu mkuu, tunakushukuru sana kwa rehema na neema zako ambazo unazotujalia sisi tulio wacha wako. Tumekuwa na fundisho hili kwamba wewe hivi karibuni Yesu unakuja kuwachukua wale ambao waliosikia na kulitii neno lako. Biblia imewekwa wazi kwa kila mmoja wetu, na hapo ndiko kuna uzima wa milele. Tusaidie sisi na watazamaji wetu tukaweze kuelewa ya kwamba kuja kwako itakuwa ni nafasi ya kipekee sisi kuweza kutoka katika ulimwengu wa dhambi na kuingia katika uzima wa milele ambao umetayarishia wale ambao ni waamini wako. Shetani amechukua nafasi na kipindi cha kuweza kuwadanganya walio wengi. Umetuadharishia kila mmoja wetu katika neno lako. Hebu ukatusaidie kulitii na kulifuata hilo neno. Bariki mtazamaji wetu na umsaidie kulizingatia neno lako. Na hata mnasa kipindi naye kazi yake anayoifanya, ukamjalie neema Mungu, ili ujumbe huu ukaweze kuwafikia wengi. Wema wako uwe pamoja nasi. Ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much.